Another show, another episode. Karibuni sana. Wamama wanalia na ku
Yeah. Na kushaga
Shaga.
shaga meno
Shagameno.
meno siku
vosti hapa
Kila siku.
zote.
kila siku.
Charles hapa.
Tough Podcast Kenya.
Manze karibu sana kwanza Tough Podcast again for another show.
Shukran jo, shukran.
Yeah, man.
Tumebambika sana.
Yeah.
Jeff, Jeff, Jeff.
Karibu sana mtu wangu, umepiga ka Chronics radako.
Wacha hizo bro.
So tuwe basi, here comes trouble, here comes the danger. Welcome the same.
Sare, sare.
Oh, is oh, sawa, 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 sawa.
Tuangushie.
Anachachisha.
Mchachisha mzee.
Deadly.
Manze, yani hakuna venye tu tunaweza bonga na boy child leo tuwaambie tu kweli yote ya hii dunia. Tuwaambie tu venye manze ni kungori.
Ukweli, ukweli, ambia ukweli.
Kama wewe ni boy child hapo nje, brace yourself, kaa rada.
Boy child, ambia ukweli.
Brace, bana.
Yeah.
1, uko solo. 2, nobody cares. 3, uko solo, uko one man army. Hakuna mtu anakuja
Alone.
Nobody's coming to your rescue.
kukusave.
Juu hata
Unajisave wewe mwenyewe.
Yeah.
Boy child, uko solo, usiwahi danganywa.
Okay.
Ni upate do kikohoa hivi watu wanacheka, inakaa ni jokes.
Jo.
Hiyo na mtu ako na doa akipiga
Watu wana clap
Watu
watu wako hapo wanararuka.
hadi.
huko na ile siku nani Rigathi alislide hivi tena dunda.
Alislide kidogo hivi wase.
Ati pia wanadunda.
Wanaume wote walimdandia.
Na walikuwa wanakimbia hapo ni kaa
Na hao pia ni
Bana.
wanataka kumbeba.
wanaume, hao pia ni boy child.
Pia on boy child. Like kuna venye tumeanza kujidisgrace hapa nje design ya noma kwa sababu kuna venye tume detach na reality hadi tuna saini si tunajimada wengi, tunamadana wengi, like tunajiingiza kwa mangori zingine deep kwa sababu ya information, si ndio?
So yeah.
But I think si ati ni tunajiingiza pia.
Yeah.
Si wenyewe kama boy child, unajua kuna vitu zenye hazitu favor kwa society.
Okay.
Vitu mingi sana zenye pia tunaona tuko most of the stuff ziko against sisi.
Yeah, for sure.
Alafu saa unapata hapo ndo depression inaingilia vitu mob zenye saa zina cause hizo suicide nini.
A lot.
Alafu saa hii example ya Mugai na the guy.
Suicide nini?
Okay, mimi naweza applaud hiyo jamaa vile ana handle hiyo stuff because unajua ni wengi sana, ni watu wengi sana hawezi handle heartbreak.
Yeah, a lot.
Yeah. Okay, si tunasema na go through heartbreak, but I'm just giving an example because unapata wase wengi sana, like the first time they had your real heartbreak, wase huend up kufanya vitu crazy sana.
Yeah.
Oh, true, true.
Crazy.
Wase wanajimada nini.
Mimi nakwambia mimi nilikuwa nakunywanga machanga bro.
Ukiwa uliheartbreakiwa.
Hata okay, sijui unaweza sema heartbreak ni nini kwako, but mi kuna time nilikuwa napiganga mang'ang'o brother. Hutaki kukaa kijani.
Mama tu
Hata haudai kukaa kijani. Unaamka hadi ngware. Ngware one ushatoka nje bro.
Wallahi.
Ushatoka unataka tu kwenda mahali. Na ukienda mahali unajua uko job yes, but hautaki kushinda umefikiria hizi shit zote
Akili haiko huko.
Yeah.
zinaendelea, unaona?
Yeah.
So unaanza tu kupata unakata maji. Mie nikiona siku hizi nikiona boy akijiongelesha mambuda tu mali anakaa ni kama hadi anataka kurusha dimanga. Unajua mtu anajiongelesha ni kama hata
Wanamchorea tu.
Ngori.
anataka kuokota dimanga.
Jo.
Amekuwa
Zero happen.
Yeye
chizi tu.
Manze.
anacheza tu vitu kwa kichwa yake on and on and on.
Yeah.
So hiyo siwezi kuuliza. Inafikanga tu point unaona
Juu.
Unaweza relate
Jamaa go
msee vitu anaweza kuwa
kiplani.
True, true.
through something, yeah.
anapitia mzee, na labda sasa anajua kejani kuna wife watoi.
Yeah. Kesi.
So unaona kitu ina hold back ni nini? Hiyo pia mdomo mingi brother. You hold back mwanaume mbaya sana.
Hata juzi nilikuwa kwa basi and then nikaangalia kulikuwa na mahali nilikuwa nimekaa, kulikuwa na buda mwingine alikuwa amekaa.
Uh-huh.
Mimi nakwambia huyo buda
Yeah.
alikuwa anaongea peke yake mzee. Buda amebonga peke yake. Sana naangalia hivi nasema huyu buda anaweza kuwa na go through nini?
Ndo ajibongeshe.
Ile design yani hadi yeye mwenyewe anabonga peke yake, hadi anagonga gonga yo whatever kio.
Kio
Sana nasema ingekuwa dem anafanya hivyo, unajua angekuwa anaona empathy, mtu angekuwa ashakuja na muuliza ni nini mbaya nini.
Angepata attention. Yeah.
Lakini huyu buda juu anadu hivyo, hakuna msee alikaa karibu na yeye ati juu anakaa chizi.
anakaa chizi.
Ametuparada.
Sana hata tulikuwa anacheka juu kuna venye alikuwa anafanya. Hadi nasema huyu buda anaweza kuwa manze amechizi ni ile yani kichwa imekuwa na vitu mob hadi akachizi. Unaona?
Then unajua pia maana na emasculatiwa daily.
Yeah.
Yeah, every day.
Every day.
Bana.
Every day.
Hata siku hizi unaingia relationship dem anakujamia anakuambia ati anataka kuona your feminine side.
Bana.
Ajua unapenda ngoma
Bana,
It doesn't
gani?
jo.
exist.
Ati
Mi ushaiget
Anajua unapenda ngoma
anataka kuona hiyo
hiyo jo.
gani easy FM.
side. Mi kwangu hii ni joke ama ni nini? Ati anataka kuona that soft side.
Hii ni upuzi.
Which soft side are we talking about, brother?
Jo. Na kitu ya kwanza, Mi husemaga okay, ku open up iko sawa, lakini mi naweza sema usi open up kwa mtu wako.
Gani?
Kwa mdem, mi venye naweza sema eri niongeleshe ukuta jo.
Kwa nini?
Walai.
Kwa sababu kani mdem, ama niongeleshe mawe.
Ama uongeleshe stranger.
Unaona bedhe hiyo bedhe ukipata jamaa anajibongesha, heri itoke.
I project out rather than juu.
Kwa sababu one thing a woman atakwambia open up, it's a safe space. But the moment you open up hivi, inakuwa used against you.
True, true.
Unaget?
I agree with you.
Itakuwa that's why you are weak. That's why unajua, you are like father.
You are like your father. Si nikwambia? Wewe ni
Yep.
Hii kitu iko kwa damu.
kabudako.
Iko kwa damu jo.
Bana. Kwa unajua hiyo kitu anasemanga yani.
Na hiyo ni kitu yenye umenotice uncle yako fulani anakwaga hivi, budako fulani anakwaga hivi. Wewe una notice hiyo kwako, but una try kuichange, unajua? But the moment umenotice hiyo change, unaisema kwa mdemo wako, unamtrust na hiyo word, inakuwa hiyo ndo inakuwa used against you.
Makosa.
Unanipata?
Yeah.
So muonaga okay, kuna mademo wa true, kuna wenye watu wameopen up huko nje, mi sijui, sijaiona, lakini nasikia wako.
Ni wengi wanakuwaga hapo lakini most of them. Yeah.
Kuna wale ukipata ule mtrue mwenye unaweza open up kwake na kusaidia kutole, akusolvie ama akusaidia kuget a solution, well and good. Wewe Mungu amekumulikia.
No, cheki us men, cheki
Amekumulikia.
Yeah, ni rare sana.
sisi ndio tunafaa ku create solution.
As men.
Galdem hawaja creatiwa ku create solution. Sawa?
Yeah.
Hawaja creatiwa hivyo. Sisi unasikia nga tulitangwa head. Manze ingekuwa ni galdem kuitwa head wangeitwa hadi from biblical times bana.
From way back, yeah.
That's true.
Unaona?
Yeah.
But siku hizi venye world imekuwa na I think hizi ni story hata tulikuwa tunaongea last year, nakwambia una notice a change hata kwa movies za Netflix venye zimekuwa zikikam.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Wamekuwa wakipandisha mastori za LGBTQ sana, then wanakuna venye woman amewekwa hata kwa movie scenes, kwa siku hizi hata ma movies zinaaktiwa. Ingia tu Netflix, pitia tu uone male actors wanaisha.
Yeah.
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 Hakuna utapata sijui Dora, sijui movie Nora inaitwa sijui The Woman Assassin, The What Woman, The Woman King, the yani sahi hata tukiwatch movies hivi, hata tukiwatch kuna point ufika unaona kuna penye woman amewekwa na chali hajaekwa.
Yeah.
Unaona?
Yeah. For sure.
Hata one of the example ni one of the example ya ma movies unapata venye tulikuwa tumesema siku fulani, unapata movie inaanza kama buda anaishi peke yake mahali.
Hata kazini tu.
Na yeye ndio stero
Yeah.
Yeye ndo stero anafaa save dunia, lakini yeye anaishi kwa kihao fulani peke yake kwa kikabin, amefukuzwa na wife, sasa anaishi tu na kistove, sijui meza na kakiti.
Yeah. Yeah.
Ameachia wife wake multi
mansion.
Mado.
Mali.
billion mansion, akae huko na daughter yake peke yake na ama na bwana ya like anaitwa stepfather.
Yeah.
Like sasa inaanzanga yani kama mwanaume asha divorce,
Ashaikuwa chini. Yeah.
Na hivyo ndio wana show siku hizi divorce, wanaonesha divorce, hiyo ndio
asha divorce na bibi, watoto
Yeah.
wanaonesha wana distort, wanavunja familia.
it's true.
Hata kwa
Unajua family is the most powerful unit
True.
And there is nothing strong than black love.
in the society.
True.
Unaona, man woman pamoja.
Hiyo black woman, black man, black woman. Hiyo ina create empire ingine bigi sana.
Hiyo ni kitu mlami alijua na anajaribu kubreak.
Yeah, for sure.
To add to your example,
Anaibreak, anaivunja. Okay, kidogo.
Okay.
Hivyo venye tu umesema Vosti, ati wanaleta stero, anaishi solo, then anapata call kutoka huyo dem, wife yake, anamwambia ati nilikuacha because you were never here for us, and bitch, you are living in a multi-billion house that
Child support. I built.
I worked for, yeah,
I worked for.
By the way, the car that you have, I
manze.
Vitu ye mimi nilikuwa army nje ama I was a cop.
bought. True.
Unasikianga you were out there, manze nilikuwa na try ku make ends meet for all of us.
Juu
For sure.
But siku hizi movies wanaonesha
singeenda nikuwe hapo tungelala njaa.
Yeah.
wanaidupe kwa vichwa za madem, na usikie wanaidupingi kwa hizo vichwa zao, ndio akue hivo, ndio akue hivo.
Ndo ajua kumanipulate man.
Unaona, they are creating them that way.
So now that
Ndio unasikianga the next generation inakam. Bro, hakuna vitu kama marriage zitakuwa zina exist. Marriage itakuwa tunaiona hivi, unaona ni kama ni event.
Ni magay peke yake. Maybe gay,
Yeah, mahomo pekee, yeah.
Unajua, actually
Ulikuwa sema to add on.
Charlie ulikuwa na point.
unasikia hiyo ni movie na pia wanajaribu kuingia pia sana kwa wase tunasikiza sana, wase young people wanasikia. Msika sijui ni album cover
Yeah.
Mapasta.
ya Rihanna.
Ma artist.
Unasikia Rihanna sasa na A$AP Rocky, so kuna mtoi.
Yeah.
Kuna kakava fulani yenye ilitrending sana last year.
Okay.
Rihanna ndo na lead, like hiyo picha imeonyesha ndo ako head.
Alafu nyuma ni A$AP Rocky ameshika mtoi.
Yeah. Na Rihanna ni billionaire.
Like kuna kitu anajaribu kuportray. Yeah, man.
Kuna hiyo agenda inapushiwa, kuna hiyo agenda inapushiwa
Rihanna ni billionaire.
Hiyo ni hiyo by
Alafu
na inapushiwa na
then ni
wanajaribu kutarget
Eh,
feminist, unaona?
sana kitu wase wana consume.
ASAP amework hard as in kimziki, career wise.
Ah.
Yeah.
Amework hard and is a very good rapper, talented artist.
Kabisa.
Lakini sasa yeye ndo amewekwa juu mdem ako na do sana kumshinda.
Amekuwa yeah.
So by the, that's a very good analogy.
Yani deep bana.
Why? Kwa sababu yani unaangalia venye society, yeah, venye society inaweka kwa movie na portray venye umesema.
Man is no longer man.
Kwanza umeidepict vizuri, umesema mtoi anakam ati anasema, "Daddy, you are, ati hujai kuwa hapo, you are not here for us,
Yeah.
She's poisoned kwanza the daughter hates the dad.
yeah, umetuacha." Daughter, it's the dad anamuona anakimbia kwa room.
Yeah.
Like hiyo ni kitu yenye inatuniwa kwa kichwa, mwambiwe relationship is gone. So saa hii unapata relationships hata kwa our relationships, na by the way juu tulikuwa tunaongea kwa our boys and our men, eh?
Yeah.
Please know that even the movie that you like kwa Netflix imetuniwa kukuweka we ukwe chini.
Ama ufikirie wewe
Ufikirie,
We ni
uko down.
stop watching these movies,
useless.
Start reading books.
read books,
Yeah.
Yeah, soma vitabu.
right? Soma Biblia, enda gym, kana wanaume.
Kama mwanaume mi huambia watu watch movies za dondi, watch maninja.
Ndijua huwezi acha gym hapo.
Maninja, vitu zenye hazi make sense.
Unajua man, vitu man, unajua man ni msee ukianza kujitune na hizi mavitu emotional, hizi ma soul food movies, unakaa na wife yako mna watch sijui ma movie romantic.
Yeah.
Bro, kama chali unaanzanga kukua very emotional, unakaa ni
Kufanya venye umeonyeshwa.
Yeah.
kama unameza hormonal pills.
Exactly.
Unaona?
Bana.
Ati sijui mi kuna boy juzi alinamwambia bro, si hata weke chini, manze.
Simu chini tuongee.
True, true.
Unaona? Ati manze nisipo text wife manze. Manze italeta shida jo.
Like unajua
Blanda.
Ngori.
Sijui nini.
tumetuniwa kuambiwa huu mwanamke apendwe, lakini wewe endelea kutafuta, wewe hufai kupendwa,
Haufai kupendwa.
Yeah.
you are a man, we ni
Ndio kazi yako ni kutafuta.
Haufai kupendwa na hufai kujipenda pia.
hufai kulia na hufai kujipenda.
Kwa sababu utaeka
Exactly.
Stoicism.
wife mbele na wewe utajisahau.
True.
Na ukijisahau, yeah, you have to love yourself first.
You must love yourself first.
True.
Jitambue, jijenge as a man, as a boy.
Okay. Yeah.
Jijenge. Look up to great men.
True. Older men wenye wako na akili pia, juu wazee pia
Unanipata? Yeah, older men. Yeah, wenye wako na akili, kwa sababu pia
Awazeni.
wajinga pia uzeeka bana.
wajinga pia uzeeka, exactly. Yeah, but naweza sema, endelea tu.
So So umesema hii za cut short, but umesema point poa sana. Umesema imefika ni mahali we need to love ourselves first.
Yeah.
Okay? Because we, by the for real, the most stupid thing men do, they don't really love themselves.
Put themselves first, yeah.
Themselves, yeah, for sure.
Wewe umepata thao mbili, umepelekea mama 1500, 200 umelipa tu madeni bado tuwake twenye alifanyanga nini.
Jo.
Ido sasa ndo unataka kujifinya nao ya barabara, hujajinunulia hata kiatu hata moja.
Jo.
Umeshindia umemnunulia hizo vitu zote. Ile siku yenye atakuacha, unajua utajimada ama umade.
Jo.
No wonder unaambiwa jo, you must love yourself for you to love another.
Manze. First. Yeah, for sure.
Lazima ujibaie, ujifanyie ndo umfanyie.
Ndio uweze kubaya mtu mwingine.
Lakini sasa wewe unaambiwa ati men are supposed to be selfless. Sasa wewe jinyime, kaa hivyo, tembea mguu, mimi ni bambi.
Yeah. Bana.
Ati mdem akisikia baridi toa koti umpe.
Umpe.
Kwani hukujua unaenda kwa usiku kwa baridi, hukujua kunanyesha.
Au kuja kunanyesha.
Haukuwa na weather.
Ome ati you know you need to remove your coat.
Gentleman.
Ati umsongeshe kiti aweze kukaa. Yeye ndo anafaa kusongeshe kiti ukae, akupakulie ukule, ndio yeye akuje
Ni ukweli.
You are the man. Wewe ndio una control.
akae. Because kama unataka mimi nikuwe the man of the house, na men need to listen to this. Hatukuambii udisrespect mdemu wako.
Mtu wako.
For sure.
Hatukuambii usimpende, mpende kabisa. Na kumpenda, you know, you don't need to be loved, you need to be respected.
For sure.
Period.
Okay?
A way to a man's heart is through respect.
If you exact, sindio?
Through respect, yeah, true.
Yeah.
If you respect me, it translates to love. That is how we are loved.
Even though tuna translate love.
Exactly.
Love. Sisi hatu translate love kuletewa maua, ati umebebea chali maua umemletea.
Yeah. Manze.
Umeanza kumnunulia, ati unamnunulia kishati, unamwambia by the ile nguo, mimi I've built you, nimekununulia shati. Hizo ni nonsense
Nimekununulia socks.
Hiyo ni bullshit.
ungewezi pata. Si ndio?
Walai.
So unapata boys TikTok, the normal cable, that is the normal TV, radio, vlogs zinakwambia wewe ni mdogo na wewe unafaa ukue in a certain way.
Yeah.
Remove that from your thinking. Read books. Kuna mavitabu zenye sahii hata ukaenda online Ya men's masculinity to really help
Ona documentaries.
Ata get.
Ona documentaries, learn about plants, animals, learn about your fellow being, like vitu ka psychology.
Yeah. Yeah.
Hey, read books, soma our ancient history.
Yeah.
Utapata hakuna hata siku moja inakwambia ati you're supposed to lick ass, you're supposed to lick pussy, go down.
To go down. Yeah.
Like those are bullshit.
Ati to kneel down and propose.
Hizo ni vitu hata juzi nilikuwa nasikia ngoma ya 50 ama
Kneel down and propose.
Bullshit.
2000. Hizi ni vitu walikuwa yani the system
Ilikuwa na
Ilikuwa ishaanza ku
inaimbiwa na gangster, ndio unaona pia magangster ulikpu.
force. Jo manze.
Unaona nilikuwa nasikiza ma lyrics hivi niko like damn manze,
Na hizo malyrics unajua ilikuwa na
Jo.
awasi.
inakulead tu mahali, ni either death or in
Yeah.
Ukisikia uko like
jail.
Hadi Rasta man, siku hizi wa Rasta wana go down jo deadly.
50. Wana go down mzee, unashindwa
Ati
Walai.
hizi ni ngoma gani wanaimba. Tunaona
Manze.
Ma crime.
mdemu wako ulikuwa unampeleka ina paradise, umemjengea, unamwambia sasa hapa ndio utakuwa unaishi.
Yeah. Unaishi.
Mdemu yani anakupea mtoi kwanza, ndio sasa unaanza kumwambia sasa ujue wewe ni mke wangu na si nimekujengea hii nyumba, nimekuleta hii chakula, we nilele mtoto, kaa hapo.
Yeah.
Unaona mimi nitaleta. Hutaipata huyu mwanamke akidisrespect huyu mjamaa hata siku moja. Anajua mimi
Hata siku moja.
this is how I'm loved by kuwa taken care of.
one thing pia
Yeah, for sure.
Very true.
tuna deal na war veterans bro. Sawa?
Okay.
Unajipata una land na mtu ameona masiling mingi hadi kuliko fundi wa kawaida.
Manze.
Unaona? So ni one who si msee truly and truly and honestly hezi kuwa kushikata kiateka mzee.
Kushinda caretaker. Jo.
Bana.
Unaona? Ukihesabu tu ploti mtu ameingia mzee hii Kanairo.
Bana.
We
Nawe.
Unapata bana.
ameingia hata kuliko agent.
Si uongo juu.
Ngori.
So huyo si msee honestly mnaweza kaa mreason.
Yeah.
Yeah, for sure.
That's true.
Unaona?
Yeah.
Jote spiritual yake bado
Iko chini.
Nimepatana na
ishatampariwa.
Yeah.
mtu kama huyo.
Okay.
Unaona? Naambia, do you know you are my sijui what? Hey, sijui mtu wa kinde. Na kaivi
Hello.
Uko laini.
nashindwa we. Mi ndio number 10.
Hizo ni relationship. Hizo si mafling.
Really deep unasikia huyu 3 years, 2 years, sijui one night stand, lakini sasa wakaendeleanga.
How many years? Okay.
Hello.
Huyu is 4 months, 7 months.
We ni one week.
Mi ni 1 week hapo naambiwa 1 week already naambiwa ati you are the best thing that ever happened to me.
Jo, one week in tayari. Usha hold.
Kumbe ni
Sawa? Best thing that ever happened.
Happened to me.
Na hiyo ni vako.
Babako alikuzaa hukusema hivyo.
Manze.
Like bado unakuja kutudanganya hapa na mavi.
Jo.
Like tume hata wacha nikwambie saa hii, the love that we are decorating right now si love ya kuprovide, ni love ni love ya sex, love ya
the wrong things,
Sheepish love kama hizi vitu
sheepish love, like
Yeah.
watu wanafanya kwa internet. Ati sijui lazima ati watu wanaleta video ati tuna brush meno unaingiza kwa mdomo.
Kwa mdomo.
Yaani wanataka kutranslate love ikae vitu za ujinga.
Yeah, for sure, for sure.
Unaona?
Yeah.
Angalia mabuda zetu kitambo walikuwa wanaenda hata miezi 4, 5 and your mom hautaiona madhako ameleta mwanaume home.
Yeah. Ame step out. Ama ame step out.
Hata brother ya babangu hata kanyaga hiyo mtaa mpaka babangu akam unless amekam kutusalimia naye. But
Naenda.
Naende.
siku hizi mbuyu anatoka hivi.
Sure.
Mtoi anajua Uncle Jimmy, Uncle Mboro, Uncle sijui nani wanashindanga wakikam.
Ati Komboro.
Unaona?
Manze.
Na sisi wenyewe, hata sisi wenyewe kama wanaume, sisi uficha.
Yeah.
Ngori.
Unaona? Si uficha.
Komboro.
Magalde mawafichi siku hizi.
Ni live.
Wanaifanya live live.
Ni live.
Live live. Unaona? Sisi tunafichanga. Kitambo ulikuwa unajua budako kona watoi aje after amededi.
Manze.
Ilikuwa that deep of a secret.
For sure.
Unaona?
Siku hizi bibi yako kwanza sasa ndo ako na machali watatu.
Joe?
Watatu kuna office nigga.
Unaambiwa office. Alafu
Kwanza
Office husband,
mnaanza
office nigga.
boyfriend.
kufanya some TikTok challenge, wewe unavaa kama mdem, mdem anavaa kama wewe.
Ah, la, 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 la.
Alafu sasa inakuwa hiyo ni kitu imetrend.
Yeah, yeah.
Unapata kuna time ulikuwa unapata ati uchali amevaa kama dem, dem amevaa kama chali, alafu ni maceleb, alafu anafanya kwa TikTok. Sasa kila mtu anafanya. Yaani tuko
Joe.
Lakini
wajinga hivi.
So boy child.
au ma office niggas ni katsia jo. Lakini jo mi husema asiwahi kukatsia.
Unasikiaga wanasemaga
Okay.
Juu si decision ya chali. Ni mama amefanya. Then unajua kunanga, that's what they believe on, believing hakuna relationship tamu kama hiyo hiyo ya ofisi.
Ya kuibia. Ya kuibia.
yeah, nje
Nikijua uko na wife, mi niko na wife, uko na hazi, alafu tunanyanduana chini ya maji na
Azi. Yeah.
Wa.
ni ofisi. Do you know hao wanakuanga pamoja more than wewe?
Venye uko.
Jua
wana spend time
Wewe, yeah.
mnaona tu mama jioni ukifika kejani, na kama ameshaanza kunyanduliwa na office nigga, jua kuna vitu sasa zitaanza kukuisha kwa hiyo keja yako. One, heshima.
Exactly.
Two, kama ulikuwa unakiongwa makiroma nini nini, time bado unoma.
Time. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hakuoni ukiwa the same person ulikuwa.
Somebody, yeah.
Unaona?
Yeah.
Haoni ukiwa msee wa maana.
hapo pia ndo magonjwa pia zinaingia.
Hapo bado sasa ndio zinaanza hizo ma whatever,
Ma transmitted diseases
STDs,
mabakadizo zote, unaona?
nini, yeah.
Mi naweza sema kama boy child,
So
Okay.
usi entertain bullshit. Ukiona anything shaky with the woman you have, heri ucut off.
Akianza kuleta friends.
Ama akianza kukuwa na friends, sijui nini nini, you are just friends. Cut off that shit,
can't see we're just
The friends
unaelewa?
friends.
ndio another nigga.
Jo.
Wanasemaga sometimes the new nigga was never a new nigga. You just never knew nigga.
Manze.
Mbaya.
Hiyo ni
Jamaa
Yani
deadly. You just never knew.
amekuaga tu yani.
you never knew, like unaambiwa, unajua saa zingine unapataga manze mdem ameleta tu a random guy kwa hao, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, we si uko zile za we ni gentleman, umeambiwa uko gentleman, you understand.
Yeah.
Unakuja una understand, anakwambia, "Babe, babe, we used to work with this guy, he's my colleague, he's my work colleague." Unasikia? Wewe unasema, "Ah, ni work colleague." Pia wewe unaweza kuwa na demu wa colleague, lakini wewe huwezi leta demu wa colleague kwa nyumba
Ama ni childhood friend.
Kwa keja.
yako. Unajua kama hujai notice, wanaume wanakuwa na boundary mbaya.
Deadly.
Hakuna ile siku mdem mwenye mnadu naye job atakuja kwako kasi occasion, birthdays, nini, maybe ndo akuja aseme, "Hey, tuna pamoja," na atakuja na bwana yake or whatever.
Yeah. Tuna pamoja.
Bibi yako ataleta very random guy,
Mwenye uchapa.
Wa
jamaa hata hujaiona maisha yako. Unapata amekaa kwa kiti yako ametulia, si ndio?
Anakaa ni kwake.
So ukiingia anakwambia, "Babe, by the way, this is Mato Mato, we work together,
Ama tuligrow up pamoja.
together.
ama tulisoma pamoja ama whatever, tulikuwa uni."
Ama tulikuwa uni ndio sasa unajuanga walikuanga na ile testosterone. Unajua walikuwa wa young.
Wana mix deadly.
Bro, jua wamenyandua na mara mingi hata kuliko venye umemnyandua.
Alafu sasa the moment umeenda tu kwa bedroom
Yeah.
We ndo the new nigga sasa.
hivi,
Wewe ndio the new
Yeah.
ile siku yenye mnakatiana kidogo hivi, mmekatiana yani ile tu kidogo, ile ya wiki moja tu,
nigga. Mato.
Yeah.
unamwonaga na watu hapo sasa unaona wanatembea, unamuuliza, "Ai, na si jamani ule ulisema ni best yako?"
Wanaendelea.
Anakwambia, "Please don't ask me, you know he's a better gentleman than you.
Ananielewa.
Ananielewa, tulijuana from kitambo."
Manze.
Lakini
Mmekuwa
Ama
Red
mkizamana kutoka
unapigwa na
flag, red flag.
kitambo.
unajua ni wana ngapi wananitakanga?
ukishaambiwaga hivyo.
Kwanza mdema asiwahi kuambia hivyo.
Hiyo ni disrespect.
Asiwahi kuambia hivyo.
Hiyo ni red flag.
Flag.
Lakini kuna ma red flag mingi sana boy hu ignore hapo.
T. Si we ignore by the way, unajua kwa nini?
Sio ignore, yeah.
Si
Mingi.
Juu saa ingine ukitaka kugonga, kuna red flag utafunga macho mpaka
tunakuanga na yani lazima ukuwe patient.
Wewe ushaifungia gani macho?
uigo.
Lakini by the time unagonga bro, ushajiingiza.
Mimi kuna ingine jo, kuna ingine mtoto jo alikuwaga jo hadi mawikendi sawa. Tunapatana jiji niende ataleta mali. Ataniletea makeki, matei, manini, as in magift tu sawa. Kidogo kidogo si pandemic imehappen, tumetravel.
Yeah.
Mara ingine jo na cheki jo ni Benzo jo.
Ay.
Tontoleto.
Kumbe jo kuna account kuna account ingine ni maarifa na anambia umeona mtu wako amepanda Benzo.
AMG.
Ni kiGLE.
Tonto letu inaitwa
Manze, na nikicheki hivi jo manze, hadi tumetulia hivi kiGLE inapita hivi na msho unacheki ile.
Saizo hiyo ndo dream car.
Kumbe jo mtu wako jo amepanda gari nini,
Hii ndo
Mnaingia
amepanda
Anaona ile ndo dream car.
Bluetooth device has paired.
ameipanda na wewe hata ujai.
Unajua bana, asha yani anajua Bluetooth yake is ready to wear.
Ready to
Ishapea.
Inaingianga Bluetooth
pair,
Lakini
imepea jo.
jo.
wewe bado yani hujaingia kwa hiyo gari. Like ukidream yako ndani.
Jo. Yako ndit ni true.
Anatumia what like your fantasy, what you would want to, what you would want to achieve. So anatafuta sasa a having version
To get it from another man.
Man of who's of more value.
of more value than you. Sasa anaona, oh, bwana wangu anataka msee mwenye ako na moti. Huyu msee ako na moti basi ni msuperior kukushinda. So
Bro, hata siku hizi inches
True.
anatafuta huyo.
haziwork. Siku hizi inches bro, unaweza kuwa unatoshana hivi
Ai.
Punda.
donkey dick na utatokwa very
Na unatokwa deadly,
Vizuri.
fast bro. Siku hizi kuna vitu hata haziworkingi.
Wacha ni siku hizi unaambiwanga ukiwa na njuaga bigi, unapiga piston po unaambiwaga pana.
Walai.
Ati hawa wenye wako na ndogo ndo wanajuanga ku hit the walls. Ukikuwa na ndogo unaambiwa hawa ndogo ni ukikohoa inatoka.
Wananitekenya.
Wanatakaje? Nini
Tukiko
Wananitiko nini?
bana wanati bana unajua
sauti ko hai.
Tuseme wako
ukikuwa na kugonga hii side washaleta na kitu kingine.
attracted to value. Asi ni kingwai.
Sijui.
Labda nakula kiombido.
Aya sana ambiwa yani ni kadogo akikohoa kanadunda.
Kwa hivyo hafai kukoa.
Hapa iko unuendelee.
True.
Ile design ukikuwa sasa na yenye na hit hii side na hii side unaletewa ingine ati inalamba hivi kus. Unaona sasa
Ile
Jo.
vibrator.
fulani ile.
Hizo magadgets zinakaa hata tuwezi shindana nazo, brother.
Moja inaingia kwa gaha.
Kuna ingine hadi naona inakaa drill jo inafanya fanya hivi mzee.
Kuna ingine
Tutashindana na hizo vitu kweli?
sikia, moja
Ah, no.
Zijo.
inaingia manyur, ingine sasa ni mbeler, alafu kuna ingine inafanya fanya hivi kaulimi. Unajiuliza sasa ukachekwa na dem ka huyo utadu nini?
Jo. Na sasa hiyo umetoka wera.
Utafanya nini, brother?
Sawa, umetoka kutafuta
Ndio
Umebeat.
ganji.
umechoka.
Yeye amezoea mguu ya kitanda.
Na with hizi feminism crisis zinaendelea, unapata dem maybe ametoka kwa single mother, huu mother anachukia wanaume with a passion.
Okay.
So mtoi bado
Acha.
Akona hiyo hate.
atakuwa na hiyo hate.
Yeah.
Sawa, ana feel yeye na tuseme she's a lazy bitch, unaona?
Yeah.
Yeah.
So ataingia OnlyFans, hizo ma Chaturbate, whatever, hizo nini zote. Dem hata nisikize, sikia.
Siku hizi inaitwa career. Siku hizi ni career.
Unazitambua.
Dem hata hajabreak uvajo na mwanaume, but ashaanza kujinsert hizi vitu.
Bana.
Unaona, hajui boy,
Bana.
Yeah.
but unapata ana make money kufurahisha wanaume.
Bana.
But at the same time men are trash.
Yeah.
The same men you want to, who are funding you, wenye
Who are, yeah, wenye una entice kwa hiyo
That's right.
Dependable.
wanakufund si wanawake wenzako wenye mnashikananga kuingilia wanaume, ni wanaume wanakufund au ndo
mneti wanaume.
Aya.
wanafanya lifestyle yako ikae posh.
Na pia wanaume wanaangusha.
Sasa kwa sababu so tukiongelelea hata hivyo sana mamdem, tunajua kusema ukweli, tumeshaambia maboy, you need to love yourself and you need to be careful, you need to know the stories to understand.
Yeah,
Kujivalue.
Sasa tukiingia kitu ingine yenye men wanafaa kuwa na jivalue nazo ni something known as stop being lazy.
exactly.
Read books, enda chuo, get a trade.
Yeah.
Si lazima tu uende shule university, hata TVET tu, get a trade.
Yeah.
Unaona, ukisha get trade, pata tu certification kidogo kidogo. Please usimari kama hauna hata job yako ya kwanza.
Wallahi.
Yeah, for sure.
Usijaribu. That's one thing I tell men, because number one, relationship is very expensive.
Makosa.
Now with our women right now who want very expensive things na kushindana, you will be distressed na utajiua hata before ufike 30.
Yeah. Yeah. Umari huyo, yeah.
So the moment unaingia system, ukiingia chuo, hata umepata ka certification kadogo tu kale kako, hata kanika kwanza saa hii trade zenye zinauza US sana ni vitu handy,
Yeah.
Yeah, for sure.
carpentry, masonry, being a farmer.
Mechanic, wiring.
Those people are lazy.
Yeah. Yeah, so of course they are lazy.
Tutoe laziness.
Yeah, so tutoe laziness.
Yeah, kwa hivyo tutoe laziness.
Tukikubali kusoma na ama kwenda hizo TVET kuget to a trade, then wewe uko number one. Na umake sure umepata do na msee asidharau job yako kushindia kukwambia aye we hii kazi yako ya mkono iwezi nilea.
Yeah. Hii kazi yako ya mkono.
Na sasa unajua wewe unajitambua, unajua maziwa
Yeah.
Wajitambua, true.
unaingiza. Juu wewe ushaikataliwa na mdem jua ni farmer. Mdem akaona juu msa piga boots nini, anakuambia juu mimi.
Jo.
Akaenda akaanza kufanya sasa, anaanza
Magambo tu.
Okay.
kupendana na msee wake wa corporate huko.
Nikiwa kwa shughuli yangu, nikiwa mboka bro, sio time ya kusuka na sinanga.
Okay.
So uko idhama, uko idhama, mi hata sitakuwa hapo sijui. Unaona? So uniambia ati hiyo time niko na magambo sijui na tukimbizana kimbizana na watu. Hapana, tupatane kwa kiwanja. Tukiwa sasa tumekaa si wote, hakuna mtu anajua ni nani ni nani.
Jioni kwa kiwanja.
Jioni jioni.
Mshaoga.
Umepiga
Wewe
Tujana father.
Umeshaoga.
umepiga tu, ushaoga.
ushaoga.
Wewe si umetoka corporate. Si mimi nimetoka kwa kiwanja yangu. Si wewe labda wewe ni kaderi umetoka, tupatane hapa.
Yeah.
Hakunanga,
Kuna hiyo paper, si
For
hakuna hiyo paper,
ndio? So
sure, yeah.
unaona?
which means machali wanafaa watafute paper mbaya before umove kwa relation, kwa mapenzi. Si mi tunakuambia as big brothers.
Learn a skill, eh?
Yeah, learn a skill.
Si ndio?
Yeah.
Learn a skill for sure, for sure.
Learn a skill. Yeah. Inakuwa inakusaidia sana, si ndio?
Yeah. Nikurudishe kwa swali yangu, bado hujanipea jibu, umepata wajibu.
Yeah.
Like red flag yenye ushaifungia macho.
Oh, yeah.
Ah, okay.
Mi red flag nimefungia macho ni like ni mob bro, ni mob. Lakini sasa zile zenye zilikuwa zina like umdem hakuwa inipenda. By unaona venye napendwa saa hii, unafanyiwa vitu na nini, like unapendwa, unarespektiwa. Ule mdem hakuwa inipenda. Ule mdem alikuwa tu friendly kwangu because alikuwa anataka favors, and I knew juu alikuwaga kila time tu ni namfanyia favors, namfanyia favors.
Anataka favors.
Yeye hareciprocate your love hata kidogo hivi.
Yeah.
Like and then hata hataki kukaa na wewe, hataki kufanya vitu mob, unaona? Like hiyo ilikuwa red flag ingine hadi majamaa walikuwa wananiambia buda huoni yenyewe unabebwa ndogo.
Manze.
Lakini mi bado tu niko hapo juu nimependa kidogo jo venye
Juu umependa.
Hiyo si red flag.
sasa hiyo ni red flag juu nilikuwa naona hizo vitu, ile design na kushow ile design Najua huyu dem hata hana time yangu, anipendi, anafanya vitu na wase wengine, mi hata unaona, lakini mi bado natoa do, na nilikuwa najua like nasema fuck, next time sitatoa hii do, natoa next time sitatoa hii do, unaona.
Meche nikwambie red flag nilionanga. Msha date, mshaanza zadi kukalishana. Then nafika point, the first red flag nilionanga wa, yani ushaiona red flag hivi unajiambia here comes trouble, here comes the danger.
Hello.
Yani mimi sisi una foresee trouble.
Chronic.
Yani with one thing mimi niliulizwa umetoka wapi? Unakuja saa ngapi sahi?
Eh.
Aje? Niko wa hapa ni blunder.
Yeah.
Hiyo ni kwangu, hiyo ilikuwa red flag kubwa
Yeah.
Of course, kwa nini, kwa nini?
sana.
For sure.
Bro, mi am a man bro. Hawezi control time yangu.
Okay.
Sawa?
Sasa kama tumekaa hapa.
Na venye watu wana translate love siku hizi, ndio unapatanga mtu hata anapigwa akifika kwa keja.
Manze.
Unaona? Mimi kama mimi nikigrow, mimi sijaisikia ati Mokoronga ananiuliza vitu zingine.
Yeah.
Sawa? We ni woman dem, unajua role yako in the society. Kwa keja unajua role yako ni kukaa kwa keja.
Gani?
Siku hizi wanataka kushindana. Mimi nikiingia saa 8 unataka kuingia saa 8:30. Unaona? Ati nilikuwa na magirlfriends wangu tu, tulikuwa kwa club.
Jo.
Si pia unaendanga out. Manze, sit your ass in
Ushaambiwa.
Kwanza hapo kwa magirlfriend hapo.
the house, si ndio?
Manze.
Mimi as long as ninajicontrol to a certain level,
Yeah.
Yeah.
I'm not hoeing around. Naweza kuwa kama saa hii ni saa ngapi? Almost 12.
Tuko hapa maboi tunapiga shughuli
Tuko hapa maboy.
Manze.
zetu.
Yeah.
Unaona? Then unafika kama saa 7. Unaenda kuguza mtu hivi duri hivi ndio usikie, unasikia usinishike.
Umetoka wapi?
Jo.
Umetoka wapi?
Mchafu.
Manze.
Si hata mchafu, yani unanishokia attitude fulani na unataka kufika tu embrace msee wako, lakini anakushoniaje?
Umetoka wapi? Umechoka, umekuwa ukisaka.
Relax. Jo.
Unaona?
Hiyo ni ufala.
Unaona juzi kuna dem mwingine alisema ati alikuanga like alikuwa walipendana na mtu wake. So wakiwa hapo wamependana, wanafanya mavitu. Huyu mdem akapigia uchali simu akiwa job, akamuuliza ati yani wewe una time yangu. Unaona huyu chali alikuwa job na huyu chali alikuwa hata amedocument hiyo job yote alikuwa adu, alikuwa job kibao malate.
I.
Uko wapi? Yes, uko na mahozo wako sijui nini nini.
Yeah.
Na akakata simu. Huyu chali akachukua tu hiyo video akamtumia akiwa job hiyo saa yote, akamwambia wewe umekula chakula hot, umelala kwa very warm bed, umeoga na maji moto sana. This is what I've been doing the whole day ndo nitafute hii pesa because Tuesday 14th nafaa nikupeleke Valentine.
Valentine Jo.
Ucha dem akaanza kulia ati anaanza kumwambia ati you know I can't be with you because you are so perfect, ati like I cannot live with that imperfection, so nakuacha.
Si ukwende.
Like uko like what the fuck, like what, it doesn't even make sense.
Ishia.
No.
Manze.
Like yani hadi unani blame for me kukuwa mtu mpoa.
Kuko bana.
Unaona sasa hiyo
Cheki, ma Mr. Nice
Yeah.
Yeah.
Guy, kwanza men, bro, we in a man's world, Mr.
Nice guys.
Nice Guy doesn't get it easy.
Always finish last.
Yeah, always finish last.
Unaona? Always finish last, unaona?
Jo.
Yeah.
Na haimaanishi utreat madem vibaya.
But
Of course,
But
z.
no, zi.
ni lively inaonyesha the nicest person to a woman ndo anaumiaga zaidi.
True.
Yes.
Design, the more I treat you better, the more hurt I'll be.
Okay.
The more I'll be treated like shit
Of course.
Ati siku hizi ni prioritize.
for treating you better.
Uni prioritize na
Siku hizi
Na it makes
niko job
ati siku hizi ni prioritize
sense.
Afghanistan.
au ni pay attention.
Joe.
Sijui mimi nishaona message kama hiyo niko like wewe sasa ngoja utaona.
But kama hiyo ni personality yako pia, if that's your personality, imaanishi pia you change it. If that's the kind of person you are, kuwa tu ona tu vile mali, yeah, uone pia
Yeah. Be you.
Venye unaweza fit.
una place hiyo nini, hiyo niceness pia isikuwe excess.
Ati ndamchange tu, ndamchange,
Ndamchange.
Yeah.
ndamchange.
You can't change a woman kwanza.
Utamchange nini huyo? Bana, you can't change woman. Hiyo ni kitu moja majamaa wanafaa wajue.
Yeah. And you can't save a woman.
And at the same time right now hiyo ni kali. At the same time right now like siko baya, but men tunajiingiza kwa matroubles zingine zenye manze zinatufunga. Unapataga manze kodiaga hizi maprison zote ni wanaume wamejaa.
Yeah.
Yes, kuna hizi women's prison ni less sana hapa Kenya.
Yeah. Kanairo, yeah.
Men's ni hivi. Kwa sababu ya nini?
Ni mingi.
Kwa sababu na utapata hizo makesi mingi hata ukizisikia kama ilikuwa inaitwa case file, mingi zilikuwa za mapenzi.
Yeah.
Yeah.
Sijui huyu ati alipenda huyu,
Yeah.
My love triangle.
ma love triangle.
Yeah.
Like unaenda wewe kama mwanaume, don't go sleeping with me. Na believe in givi. This is how I believe.
God hakuweka hapo hivyo dick yako na pusi ya huyu jamaa, zikae tu hivyo za kukojoa, unaona?
Pusi ya jamaa mgani tena?
Do you have a point?
Eh. Hello.
Nasema umdem, like umdem, like sex haikubuildiwa ati married people were the people who were supposed to have sex. Sex was supposed to be for, unaona mse mwenye like kama mmemariana, of course definitely 100 given.
Yeah.
Kama nyinyi wote ni mature na mmeagree,
Yeah.
Umeconsent.
Hakuna mali God atakasirikia ati oh, I slept with this guy.
God hawezi kukasirika. Hizo ni mavitu zilikuja na mlami. Hiyo God anapatana wapi wewe na mtu?
Unasikia, the only time God atasikia vibaya maybe, ama kitu yenye itakuwa ni mbaya ni ulale na msee wa msee mwingine, because hiyo ni kudisrespect mwanaume mwingine.
Anaingililia wapi?
Yeah.
So don't disrespect mwanaume mwingine by going and sleeping na bibi yake.
Bibi yake, yeah.
Tafuta mde mwingine coitus na yeye.
Siku hizi wanaita the name of the game, bro.
Nakaa ujui ako na bwana.
Like,
Siku hizi ina bring more watu wanafeeling ikiwa more spicy.
Yeah.
Na hakuna mtu easy going kama bibi ya msee.
Oh, yeah. Hiyo thrill.
Na pia unajua kuna hii
Walai.
Yeah.
aspect ya
Hakuna mtu uchotwa rahisi kama bibi ya mtu, brother.
kuna hii aspect ya amejiportray ako single, wewe unajuaga huyu ananga msee.
Kuna
Oh, yeah.
Mbona unapata kana kuwa na azim msee. So yeye wewe unajuaga huyu
Manze.
Unaingia huko unapata unyi mguu inatoshana hivi.
Ako alone. Number
Mungu ya kitanda.
Ule jamaa yako ya Runda.
16 nini?
Manze unaangalia
Masguembe.
kidogo unaingia hivi unapata manze kiatu ni size sijui ngapi, jacket iko hapo hivi.
16.
17.
16.
Zimefichwa kwa bathroom ukienda kunyoro.
Nguri.
Sasa umeenda kunyoro
Unaenda hivi unacheki kiatu hivi inatoshana hivi
Ambao nyie amefika.
bana, ngoza yenye iko hapo mzee, rakishi.
mzee.
Kutoka huko hadi huku.
Yuko zura nini?
Yokozuna hadi unajiuliza nini ama usa
Manze. Unaambiwa it's my brother.
anaishi na dragon.
Eh.
Ati ni bro yangu.
Ni brongo mbigi.
Bigi sio.
Unaniget?
Unapata jo umeingia kwa hivi kwa choo. Mzee ni basi.
Wewe si ushaambiwa utoke kwa keja usiku.
Bana. Unaambiwa, guy, please give, atuongea kesho.
Ati please please leave.
Ati imagine hata amelewa hakuna kitu atafanya. Wacha tu akuje alale. Alafu unachujwa.
Na umetoka kuchapa, na umeshinda ukichapa vitu.
Ah, wa.
Ati anashinda dragon. Ule ufala. Mi bedhe nini nimeona red flag nimefungia macho ni mingi sana. Lakini kuna moja ni simple sana, ilikuwa standing, yani niliona nini nikasema wa, unajua ile design unaitwa unapikiwa nini nini. So ile design unaenda kwa sink kuna na buda niliona toothbrush 7.
Sare.
Lakini hapo unaambiwa huyu ni kazini yangu, huyu ni
Buda. Kama mdema anaishi solo.
Wa.
BFF.
Ai solo bana.
Ai.
Lakini hapo unapigishanga tu
Hiyo ni red flag
Na mimi najua
kipindi.
mzee.
kuna msizi mmoja.
7.
Unajua kuna msizi mmoja, lakini
Maybe
Ai hizi tu.
toothbrush ni sawa na ni mpya.
ni ya lashes na eyebrows.
Ai.
Ama
Ndechu ndechu. Ah zi.
Hapana, na
Na ni
7
Ya eyebrows najua.
mandechu
Eh?
unaweza enda kwa nyumba mdenge, umeenda hapo hivyo na unajua ni kwa mama. Si utacha toothbrush juu unajua mimi hushindiaga nime frequent hapa.
We come to true.
Sasa kama ni 7. Of course kuna za mabeste nini nini family members nini.
Lakini si wa 7.
Afuka huwezi niambia wote ni wa 7. Kuna moja ya mjango na yenye si yangu.
Ya jangu true.
Ama ya majango.
na si moja, labda mbili.
Ama mbili,
Na huyo mwenye anachukua akiona hizo 7 ako tu best.
Si pia nipigishwa kipindi.
Inafaa.
Yes, kama wewe tu.
Ah, pia mpigishwa pin, true.
Venye ulipigwa kipindi pia anapigwa kipindi.
Pia anapigwa kipindi ya kweli.
Wewe toothbrush yako ndo mpya hapo kwa zote.
Ngori.
Hizo zingine zimepiga mileage.
Ngori.
Mi hiyo time sasa mi nilibambanga mtu wangu. Nashika tenje hivi. Ameshapanga mtu wake mwenye anachapa vitu chini ya amemwambia usinidungie tenje usiku.
Chini ya maji.
Mi ni kitu naona hivi.
Ah.
Then ana text morio wake anamwambia I feel so achieved.
Wa?
This guy won't call me because of the Jeff issues. Manzi unasoma message hivi kama roho iko kwa magoti hivi.
Wa
Bana, roho dunda.
Mkono inatetemeka hivi unasikia tu kuachilia simu lakini unaona wewe.
manze. Alafu au ma best friends hao, au ma
We mtu mzima baba ya
Mi
best friends.
watoto.
Ukipata tenje ya
husema tu kitu moja.
Mtu mzima
mtu
Wewe
baba ya
wako,
tenje ya mama usiwe ingia kwa conversation za
watoto uko tu hivi.
Makosa, makosa.
boys.
ingia kwa huyo best yake.
Usiende kwa boy anamkata, enda kwa ule murio wake unasikia tuko na Michelle Tao.
We are best friends.
Sijui tuko na Tracy Tao, we are having coffee bro, huyo.
Enda kwa huyo.
Huyo ndo master.
Enda kwa huyo.
Huyo ndo CMS.
Unapatanga hata anasemanga
Huyo ndo anajua wewe ni namba ngapi kwa huyo mdem.
ye ujua.
Sasa which means unapata kama chali wanatafuta gati, wacha nitafute namba ya jina ya chali.
Unaangalianga hivi mkono tetemeka. Atule Mike, wacha nitafute.
Waliongea, unapata imedeletiwa, imeambiwa tu hello. Unashindwa.
Unajua kile design unapata hello kwa ule shtumu
Tena
Na hiyo hello
alikuwa
watu ni
ni ya
anajijibu
wajanjes, ni
Ni ma
nini?
wajanjes tena zile matimer, zile message za timer zinajidelete.
hey hey hey. Jo za kujitoa.
Za kujidelete. Za kujidelete.
Hapana, unapata si unaingia unapataga Samuel amesema tu hi.
Hiyo ni personal hiyo.
Sijui ni moja moja unashindwa kwani hawa si hujibongesha.
Na kitu pande moja bado usahau.
Jo.
Unaenda hivi, unaenda kwa calls. Wao usahau kudelete calls za WhatsApp.
Hiyo call sana unashikiaga sasa.
Unaingia hivyo unacheki Musa video call daily.
17 hours.
Manze.
Daily jioni gidhaa fulani ka video call.
Sasa huko.
Na wewe huko na hiyo
Jo.
Hiyo
gidhaa ndio mama anakuambia ndio anaingia
bathroom.
Baf.
bafu.
Ama niingia Zoom.
Unaangalia text, unarudi kwa message zako, unaangalia ndio naingia kuoga.
Wa.
Then unaenda kwa gidhaa kwa calls, unaona calls, unaona Musa jo amekuwa akipiga jo gidhaa mama
Hiyo ndo maidha anaongeanga na
Bana.
anasema
Alikuwa anaoga.
Alikuwa kwa naoga.
kumaanisha hiyo ni kumaanisha
ama hiyo ndo maidha
Trail wanakuwa wanasahau ku clean trail bro.
Madem sahi madem wanacheza
trailer wajui ku clear trail vizuri.
Lakini mbaya.
deadly.
Ngware.
Ngware raf.
Ngware 1.
Ni Puyol Alves as in imefuatana, unaipata?
Ile bana
A to Z.
So ni pia wewe kama boy child ujue ni mdem gani unaleta kwa maisha yako.
True.
Man smart but the woman smarter.
Unapata? Yeah, manze.
Ulisikia ule mdem kuna kwa hiyo hold to your thought kidogo. Kuna mdem alisema leo ndo umesema. Kuna mdem alisema ati dem chali akicheat ama chali abo. Unajua hata mademu wakasirikiagi kucheat peke yake, maybe ulimuongelesha vibaya, maybe ulifanya kitu.
Yeah.
Huyu mdem akasema chali akikukatia atienda pale ununue contraceptives zenye mademu umeza.
Acha utapatia madema idea bro.
Utawapea manini buda.
Chorea jo.
Oh, nisiwaambie,
Jo.
Wacha jo, utawaambia jo si.
lakini alikuwa anasema every emasculate, make sure mse amenona hadi huwezi fanya anything.
Manze, hadi unapata withdrawals.
So ukae, unajua ukishanaona ile design unakaudu, ukitembea unaliaga chwi chwi chwi.
Unapea mbale mpaka unaanza kudondosa. Watu wanashindwa, jamaa
Bana,
Yeah, so as
ameanza
unapata chali
men
kudondosa nini?
akitembea, hawezi tembea tu normal hivi. Like mkono iko huku juu,
lazima nini?
Mkono inaanza kuhangava.
nyagu siko huku. Ushakuwa matron.
Ile flab.
So as men, jua ni mdem gani unaleta kwa maisha yako.
True. Kuna wenye in trouble.
Unaona, true, true, true.
Hiyo nini, hiyo statement umesema jua mwenye unaleta kwa nyumba yako.
Yeah.
Majamaa wanafaa wajue hapa nje kuna madevo. Kuna madem yani like wametumwa tu kukumaliza.
Yeah.
Cult.
Kuna madem yani wako tu na evil in them.
To kill and destroy.
Make sure the moment huyo mdem amekuja kwa life yako, jua mama yake ana behave aje kwa hao.
Yeah.
Like the moment unaenda kumvisit unaangalia mamake anaongeaje, anaongeleshaje budake, wanatitaje budake, anaongeaje na mabreo zake. Hiyo inakuwaga number one, inakuambianga hii familia toroka. Unaingianga hivi unapata
Mi galde mashai niambie hivyo, mi nachukia babangu bro, nilimchorea immediately.
immediately.
Mimi hata from there alisema ati I hate my dad.
Kama babako hakukurep then
Nikamwambia mbona? Sijui utitaje madhangu. Sijui nikajiambia hao ni watu wanakanga na madhake chini wanaongea juu huyo mbuyu. Na huyo dem anasahau yeye ni mbegu ya huyo mzaa.
True.
Madhake ilikuwa tu incubator, oven peke yake, but hii ni seed yangu. Una end up unanichukia to death. Yani niliangalia huyo girl dem hivi nikajiambia huyu atakuja kunichukia the same way.
Hiyo ni trouble. So ebu ape parting shot.
Juu but in short ni maboy child manzee, sahii penye tuko. Venye tu nimesema uko solo, but no man is an island, no man stands alone.
Yo.
Venye tuko tu si usaidiana. Na venye sasa pia si tulikam tukakam pamoja. Tukasema to do this thing.
Yeah.
Unaona? Tunajiinua, tuna share ideas.
True, tuna share.
Unaweza kwa mmoja wenyu hapa alikam na stress, lakini unatoka hapa bila stress.
Bila stress.
Unaona jumeli kama wewe unasema umepoa heart yako.
Here comes trouble.
Acha tunyamaze. So parting shot ni tujiangalie tu.
True.
Tujiangalie na tu mind. Yani tukue stoic, wacha tu niseme tu hivyo. Hatuna hiyo room ya kuoneshana love fulani. Yani si hatuwezi receive the same love tunapeana.
True.
Unaona?
Yeah.
So naweza sema tuende check out the word stoicism. Wanaume in those days were stoic. Keep your emotions to yourself. Keep those feelings to yourself. Usikue cry baby. Unaona siku hizi hata tunawatch vitu za kilami, unapata chali anaongea na niniga. Ati ya then 3 months ago nikavunjika mguu. Yaani unaona huyu msee analia nini?
Wanataka bare.
Yaani wanalia kwa kila kitu.
Bana.
Ah, unashindwa rada.
Ujinga.
Watu hiyo masculinity inaenda ikipotea, unaona?
Ikipungua.
Na ni the world as it venye iko.
True.
So learn a trade.
Nice.
Yeah, mi naweza sema hiyo logic tu. That's why inaitwa unspoken logic.
Unspoken logic. Use your logic.
Yeah, use your logic more than your emotions.
True.
Don't let your na emotion hata inaweza kuwa anger, si feelings ati nini.
Of course, hata anga, yeah.
Pia inaweza kuwa anger. Don't make a decision when you're happy and don't something when you're angry.
When you're mad. Ama sasa umejam sana.
Yeah.
True.
So learn your emotions, but use your logic more.
True.
That's what I can say.
Hapo sawa.
Yeah, mi kenye naweza sema, take time before you choose mse uta spend the rest of your life with. Kama ni mse unaamini in marriage and nini, take time yako kabisa. Alafu heartbreak ni vitu zinakuaga. Ona vile unajicontrol.
A man was born to be rejected.
Kama bado ile ya kwanza haijai kuchapa, we jua kuna wase wamepitia even worse. Alafu try and take control of your anger, eh? 'Cause unaweza pata Yesu umekuwa good pup. Umekuwa ukifanya kila kitu sawa. Alafu at the end of the day unafanywa kitu undeserving hadi unajiuliza yani what did I do? Alafu una end up sasa actions zako due to that anger inakupeleka hivi in a worse place, unaelewa? Kuna wase wengi wametingwa sahii, yani msee yani ni hasira tu ilifanya ako huko ndani sahii, alimurder dem, alifanya nini?
Imagine.
So hiyo anger put it in a positive perspective. Jaribu fanya vitu mob, soma kitu positive, let it be a positive outcome, alafu learn from it, unaelewa?
Hata shamba,
Alafu kuna quote fulani inasemaga, a king can never be married, can marry a peasant and make her a queen, but a queen can never be married to a peasant.
But a queen can never marry a peasant.
So prioritize yourself kabisa kabisa, jipende before you love anybody else. So
Follow, subscribe, like, share, comment. Hapo chini ukisikia uko na hasira sana, comment. Ukisikia unasikia poa juu ya show, comment. Mpepe bado inacheza. Feel free. Cheza kama wewe.
kuna till number hapo hivyo.
Yeah man.
Pia tu kuna social media platforms unaweza enda hapo hivyo comment kama kuna kitu imekubamba, ingia pale DM kama kuna kitu unataka tuongelee pia, you're free, yeah.
Bana.
Na mimi nimefurahi sana kukuwa hapa as Tough Podcast Kenya. Na recommend Unspoken Logic manze. Wase ni wakali.
Yeah man.
Vosti hapa mzee Mnyamaro wa mama wanalia na kushaga meno.
Shukran mazee.
Yeah man.
Peace kila siku.